Kesi kubwa kubwa zinafikishwa mahakamani. Kwa hiyo si kwamba serikali imelala au hakuna chochote kinachofanyika. Serikali, mahakama iko live, majaji wameteuliwa na watendakazi katika mahakama wapo. Kwa hiyo very soon, muda mfupi tu ujao, mtaona kesi kubwa kubwa za rushwa zinafikishwa, ambayo ni ya Mahakama Kuu na ni mahakama ya wala rushwa. Kwa hiyo ni division ambayo imeteuliwa rasmi kwa ajili ya kazi hii. Zinaanza, ndio maana nimesema kwamba sasa hivi tuko kwenye mapambano, ushahidi umekusanywa kwa baadhi ya kesi zimekamilika, na very soon, ndani ya muda mfupi zitawasilishwa mahakamani. Kwa hiyo tuwe na subira, tutaona utendaji wa
Uadilifu, jukumu lao kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa mahali pa kazi panatolewa bila kuwepo dalili zozote zile za rushwa. Jingine, jukumu lao kubwa ni kusimamia swala la utawala bora. Kwa hiyo kwa muda huu wa siku 2 basi wamekumbushwa majukumu yao na wajibu wao kama wajumbe wa kamati za kudhibiti uadilifu mahali pa kazi. Na nilikuwa nasemea kwa upande wa Dar es Salaam, tumeona wazi yale malalamiko ya wananchi yamepungua katika maeneo ya utoaji wa huduma. Kwa mfano hospitali, huduma sasa hivi zinatolewa bila mwananchi kudaiwa sana rushwa, au mahali kama hospitali, mahali kama shuleni, kwenye elimu kule kumepungua, mwanafunzi anaandikishwa, sio lazima mzazi atoe rushwa ndio mtoto aandikishwe au ahamishwe shule kwenda shule nyingine kwa kutegemea kwamba atatoa rushwa ndio mtoto yule aweze kuhamishwa. Kwa ujumla tumesema ni kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam tunaona wazi malalamiko ya wananchi yamepungua, hasa kwenye maeneo ya utoaji wa huduma, kwa sababu watoa huduma wanatoa bila kufikiria swala la kupokea rushwa kwanza ndio wafanyie hiyo huduma.